إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا أن الأخوة الإيمانية نعمة من نعم الله جل وعلا، بل أعظمها. أيها الناس، enyi watu, tambueni hakika ya udugu wa imani na udugu wa Kiislamu ni neema miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali ni kubwa ya neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-ukhuwatu al-imaniyya, udugu wa kiimani, udugu wa Kiislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza na kubainisha kwamba udugu na umoja wa Waislamu ni neema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema: wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'a fa'alafa bayna qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Shikamaneni na kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala nyote kwa pamoja, wala msifarikiane wala msigawane makundi kwa makundi. Na kumbukeni pale ambapo mlipokuwa maadui, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawakusanya akawafanya wamoja kwa nyoyo zenu, mkawa baada ya kukusanyeni Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ndugu kwa neema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, udugu wa kiimani, udugu wa Kiislamu ni neema kubwa miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema: innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Hakika hapana vyengine, waumini wote ni ndugu. Tengenezeni baina ya udugu wenu na mche Allah Subhanahu wa Ta'ala, huenda mkarehemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha aqdun aqadahu Allah baina almu'minin, hichi ni kifungo ambacho amekifunga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kifungo cha udugu wa imani amekifunga Allah Subhanahu wa Ta'ala baina ya waja wake. Fa innahu idha wujid min ayi shakhsin min mashriqi al-ardi aw maghribiha annahu yu'minu billah wal yawmil akhir fa innahu akhun lilmu'min. Atakayekutikana yoyote yule ambaye mashariki ya nchi na magharibi yake anamuamini Allah na siku ya mwisho, huyo ni muumini, huyo ni ndugu yenu katika imani, mwatakiwa mumhurumie na kumpenda. Udugu wa Waislamu, anasema al-Imam Al-Alusi rahimahullahu ta'ala, akionyesha Allah subhanahu wa ta'ala alivyolitumia neno al-ikhwa, innamal mu'minuna ikhwa, wa itlaqul ikhwa, na kuachia Allah neno al-ikhwa katika aya hii min babi tashbih al-baligh, fashubbihu bil ikhwa min haythu intisabihim ila aslin wahidin. Allah subhanahu wa ta'ala amewaita waumini al-ikhwa, ni ndugu, kwa kushabihisha mfanano wao, kwa kuwa ndugu asili yao inakuwa ni moja, ima moja ni baba mmoja, ima moja babu yao ni mmoja. Fa ikhwa hunasibiana kwa nasab, na hawa waumini nasabu yao ni moja, asili yao ni moja. Wa huwa al-imanu al-mujibu bil hayati al-abadiyya, nayo ni imani inayowajibisha kuyapata maisha ya milele. Falmu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu, undugu ambao wanasema baadhi ya ahlul ilm, al-ukhuwatu al-imaniyya, al-ukhuwatu al-imaniyya ta'lu al-ukhuwatu an-nasabiyya, udugu wa imani unakuwa juu zaidi kuliko udugu wa kinasabu. Ndugu wa imani walio dini moja, wenye akida moja, jambo lao nasabu yao inakuwa ni kubwa, mfungamano wao ni mkubwa kuliko udugu wa kinasabu waliozaliwa baba mmoja mama mmoja. Faamara Allahu jalla wa ala bilmuakhat, Allah jalla wa ala ameamrisha watu wawe ndugu ni wamoja, walau ikhtalafat ansabuhum watabaadat awtanuhum, hata kama zitakhtalifiana nasabu zao, hata kama zitakuwa ni mbali miji yao. Wa amara bilmuadati alkafirin, na Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha uadui kuwafanyia makafiri. Wa in taqarabat ansabuhum, hata kama watakuwa karibu wa nasabu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa man yatawallahum minkum faulaika humudh dhalimun. Enyi ambao mmeamini, msiwafanye baba zenu, enyi ambao mmeamini, msiwafanye kaka zenu kuwa ni vipenzi vyenu, ikiwa wao walichagua ukafiri badala ya imani. Allah subhanahu wa ta'ala dhakara al-aba wal-ikhwan, ametaja baba na ndugu. Humul ladhina aqrabu an-nas ilayk, hao ndio watu wa karibu zaidi kwako wewe. Wa min ghairihim min babi aula wa ahra, wasiokuwa hao ikiwa hawana imani, wao ni wa kuwaweka mbali pamoja na wewe, usiwakaribie kwa kuwa wao hawana dini ya imani. Undugu wa imani ni undugu tunu. Madamat al-ukhuwatu al-imaniyya rabitatan shar'iyyatan mabniyya ala al-hubb fi Allah jalla wa ala, wa yata'ayyanu al-hirsu fi hifdhiha. Kuwa udugu wa imani ni kifungo cha kisheria kilichojengwa na mapenzi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Panabainika kufanya pupa juu ya kuhifadhi udugu wetu tuliokuwa nao. Pasiangaliwe umbali wa masafa baina yako na ndugu yako. Ima moja humjui, ima moja unamjua, muda wa kuwa ni Muislamu, ana imani sawa na wewe, ana akida sawa na wewe, huyo ni ndugu yako.
Huyo ni ndugu yako na umpende, na jiepushe na mambo yote yale ambayo yatavunja na kuondosha udugu wenu baina yenu. Anapokea hadithi al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakataza na kuufahamisha umma juu ya mambo ambayo kwa kufanywa kwake huenda ukavunja udugu baina ya waumini. Anasema alayhi salatu wassalam, la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu wala tadabaru wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana. Enyi waumini, enyi Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza katazo la kisheria, la tahasadu, msiekeane husda baina yenu, msihusudiane baina yenu kwa kuweka chuki baina yenu, kuweka vifungo baina yenu, kumhusudu mwenzio kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha. Ima moja ikiwa ni mali ambayo Allah amempa, usihusudu husda mbaya kwake yeye. Ima moja ikiwa ni ilmu ambayo Allah amempa, usihusudu husda mbaya dhidi yake. Wa illa fahusda ya kisheria almahmuda ameizungumza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa utamhusudu mwenzio kwa husda mahmud ambayo amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la hasada illa fi ithnatayn, hakuna hasad isipokuwa katika mambo mawili. Kwa maana hakuna husda ambayo kisheria itafaa isipokuwa husda mbili. Ya kwanza, rajulun allamahu Allahu alquran, mtu ambaye Allah amemfundisha Qur'an, wa huwa yatluhu anaa al-layli wa anaa an-nahar, akawa anaisoma Qur'ani usiku na mchana. Fasami'a jarun lah, akamsikia jirani yake akisoma Qur'ani hii, faqala, akasema, laitani utitu mithla ma utiya fulan fa'amiltu ma ya'mal, lau mimi ningelipewa mfano alivyopewa fulani usomaji wa Qur'an, nikasoma mfano wake. Husda hii yafaa katika sheria. Wa rajulun ataahu Allahu mala fayuhlikuhu fil haqq, na mtu ambaye amepewa mali na Allah subhanahu wa ta'ala, akawa mali ile anaitoa kwa haki. Faqala rajul, akasema mtu mmoja, laitani utitu mithla ma utiya fulani fa'amiltu ma ya'mal, lao ningelipewa mfano aliyopewa fulani nikafanya mfano anayofanya yeye. Ama alhusda ambayo yatamanni almar zawala ni'mati akhi, husda ambayo anatamani mtu mmoja imuondokee neema mwenziwe, fahadha madhmum, husda hii haifai katika sheria. La tahasadu, msihusudiane baina yenu kwa neema ambayo Allah amekupeni. Wala tanajashu, wala msipandishiane thamani za bidhaa, ilhali anayepandisha bidhaa hii thamani yake hana haja ya kununua. Mithili ya kwenye minada, anayepandisha bidhaa thamani yake kwa maslahi fulani, ima moja maslahi ya mwenye mali au maslahi yake yeye, akafanya tanajush, hata kununua mali ile akampandishia Muislamu mwenziwe. Jambo hili laweza vunja mapenzi na udugu baina yao. Wala tabaghadhu, wala msighadhibikiane mkachukiana, hali ya kuwa kuchukiana na kughadhibikiana ni miongoni mwa tabia za binadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anayasema haya ikiwa na ihtimali mbili. Ihtimali ya kwanza, la tabaghadhu, la ta'khudhu al-asbab al-bughd, msifanye sababu za kuchukiana baina yenu. Kwa sababu ina maana ya pili, inapotokezea umemchukia mwenzio, basi fanya mambo ambayo yatasafisha moyo wako ili usimchukie mwenzio. Wala tadabaru, wala msipeane visogo Mkadharauliana baina yenu, ukamuona Muislamu mwenzio ukamgeuzia kichwa. Hali ya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia Abu Dharr radhiyallahu anhu, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhi talqi, usidharau Abu Dharr wema chochote kile, hata kama kukutana na mwenzio Muislamu kwa uso wa bashasha, wewe ukamfanyia mwenzio ukamgeuzia uso, ni katika sababu zinazoondosha mapenzi baina ya waumini. Wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni ndugu wa Allah walio ndugu wa moja. Jambo lenu ni moja, akida yenu ni moja, dini yenu ni moja. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ayuha nnas, enyi watu, Allah subhanahu wa ta'ala ameyeingiza mapenzi ya dini katika nyoyo zetu, akajalia mapenzi baina yetu, tusivunje kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekifunga aliposema innamal mu'minuna ikhwa. Hadha aqdun, hichi ni kifungo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekitaka baina ya Waislamu wapendane baina yao. Fa fi sahihain min hadithi Anas radiyallahu anhu qala alayhi salatu wassalam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hajaamini mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake Muislamu lile ambalo analipendelea nafsi yake. Mapenzi yako wewe yatanguliza na mapenzi ya ndugu yako Muislamu. Mpendelee kheri Muislamu mwenzio, ndugu yako Muislamu, yale ambayo unayapendelea kheri nafsi yako. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia udugu huu, hata kama kutakuwa na mambo yamepita baina yenu, mpendelee mwenzio kheri, mpendelee mwenzio mema. Neema aliyonayo muombe kwa Allah idumishe, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka udugu hata kama kulitokezea sintofahamu baina ya watu. Rejeeni katika aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anataja na kuweka wajibu wa kisasi baina ya watu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى. ثم قال فمن عفي له من أخيه شيء، من أخيه شيء. هذا ولي المقتول أخ للقاتل، huyu wali wa aliyeuawa. Allah subhanahu wa ta'ala amemuita ndugu wa aliyeua, aliyeuliwa mtu wake, ameuawa mtu wake. Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka udugu baina yao, huyu aliyeuawa mtu wake na huyu aliyeua. Faman ufiya lahu min akhihi shay fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan, al-aya. Hata kama aliua, muda wa kuwa ni ahlul qibla, anasali muislamu mwenzio, ni muumini mwenzio, usiweke chuki baina yako na baina yako, bali dhihirisha mapenzi, bali mtembelee, bali mfanyie mema na mpende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa haya ukiyafanya yatawajibisha mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama dhakara an-nabii sallallahu alayhi wasallam min hadithi ma rawahu an rabbih azza wa jalla, يقول الله تبارك وتعالى وجبت محبتي للمتحابين في والمتجالسين في والمتزاورين في والمتباذلين في. رواه أحمد. الله سبحانه وتعالى anasema wajabat mahabbati, ay haqqat mahabbatu Allah, yamehakikika na kuwajibika mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala lilmutahabbina fiyya, kwa wale ambao watapendana kwa ajili yangu mimi.
Walmutajalisina fiya, na waliokaa pamoja wanasomeshana kwa ajili yangu mimi. Walmutazawirina fiya, na wanaotembeleana wakafanyiana ziara baina yao kwa baina yao kwa ajili yangu. Walmutabadhilina fiya, na wakatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hawa yamewajibika mapenzi ya Allah juu yao yaum alqiyama, kwa kuwa wao walipendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Neema ya udugu ni tunu ya kutunzwa. Kuna mambo hupita baina yetu muda wa kuwa si mambo ya kidini, si mambo yanayoathiri akida yako, ni mambo ya kibinadamu na ni mambo yanayohusiana na muamala wenu. Mkitofautiana baina yenu, msiweke chuki baina yenu katika masala ya kuhusiana, katika masala ya kukopeshana baina yenu, katika miamalati yenu, ndoa zenu. Mnapotokezea sintofahamu baina yenu, kumbukeni mapenzi ya Allah ni makubwa zaidi, kupendana kwa ajili ya Allah ni kukubwa zaidi. Ikiwa hawa wawili, aliyeua na aliyeuawa ndugu yake, Allah subhanahu wa ta'ala amewaita ni ndugu, itakuwaje kwa wale ambao walihusiana, mahusiano yao yakaenda pongo, wapingane na wachukiane, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha kupendana. Man ahabba lillah wa abghadha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Yeyote yule ambaye atakayependa kwa ajili ya Allah na akachukia kwa ajili ya Allah na akatoa kwa ajili ya Allah na akazuia kwa ajili ya Allah, mtu huyo amekamilisha imani yake. Yule ambaye atayafanya haya amekamilisha imani yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali mapenzi ya Waislamu baina yao, kama hadithi ilivyokuja muttafaqun alayhi, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema alayhi wasalam, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, wa dhakara minhum ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu saba watapata kivuli cha Allah yaum alqiyama, siku ambayo hapatakuwa na kivuli isipokuwa cha Allah subhanahu wa ta'ala. Akawataja miongoni mwa hao watu saba na watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah na wakafarikiana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, chungeni udugu wenu mlionao, ndiyo asili muhimu na ni nguzo kubwa baina yetu aliyeirakis Allah subhanahu wa ta'ala. Sahauni, yapotezeeni mapungufu yaliyo baina yetu. Usijali huyu nani na huyu ni nani, cheka, tabasamu kwa Muislamu mwenzio utakavyokuwa katika utakavyokuwa. Kama una ilmu kubwa, cheka na yule ambaye ana ilmu ndogo, na mwenye ilmu ndogo asimuonee husda na akatamani ilmu yake iondoke mwenye ilmu kubwa, mwenye mali na asiye mali, fakiri na maskini. Walhamdulillah.